Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Jambo kubwa zaidi ambalo tunalizungumzia leo ni michuano ya kimataifa kunako ligi ya mabingwa barani Afrika. Mara baada ya michezo mitatu au michezo kadha wa kadha iliyochezwa jana ya ligi ya mabingwa barani Afrika, naweza nikasema kwamba msimamo wa kundi ambalo linatazamwa zaidi ambalo ni kundi A, na ni kundi ambalo inapatikana timu ya klabu ya Young African ambao ndio wawakilishi pekee katika kombe la klabu bingwa barani Afrika kwa nchi ya Tanzania. Sasa nitaomba ufahamu msimamo wa kundi hilo baada ya mechi zilizochezwa kwa siku ya jana na msimamo kwa ujumla baada ya michezo mitatu katika kila timu, zikibaki michezo mitatu kama hatma ya nani anakwenda robo finali na nani anaishia hatua hiyo ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Baada ya michezo miwili jana, Al Hilal dhidi ya MC Alger na Al Hilal kupata ushindi wa bao 1-0, na mchezo kati ya TP Mazembe na Yanga Sports Club ambapo ulimalizika kwa timu zote kufungana bao 1-1. Hadi sasa msimamo uko kama ifuatavyo. Timu ya kwanza ni Al Hilal kutoka Sudani, wamecheza michezo mitatu, wana jumla point 9 na mabao 4. Timu ya pili ni MC Alger, wamecheza michezo mitatu, wana jumla point 4 na wana bao 1. Timu ya tatu ni TP Mazembe ambao wamecheza michezo mitatu, wana point 2 wakiwa na negative 1 ya goli, yani GD. Yanga Sports Club kwa nafasi ya 4 wamecheza michezo mitatu, wana pointi 1 wakiwa wana GD ya negative 4, yani mabao 4. Yes, naweza kusema huo ndio msimamo wa ligi ya mabingwa barani Afrika mara baada ya michezo ya jana. Kuna baadhi ya wadau wamezungumzia matokeo ya Yanga jinsi yalivyo na msimamo kwa kundi kiujumla. Felix Minyoosha anasema hivi, kimahesabu Yanga anatoboa kwenye kundi, tuseme wote amin. Anaitwa DJ Motors TZ anasema hivi, wanaoamini Mburuza Mkia atabaki huko huko, like hapa. Young Killer Msodoki anasema hivi, wa mwisho atakuwa wa kwanza kwa mujibu wa maandiko. Kila mmoja anaandika kile ambacho anaona ni sawa sio sawa. Je, kwa mujibu wako, je, klabu ya Yanga Sports Club kuwa wa mwisho katika kundi katika michezo mitatu akiwa na pointi 1 huku anayeongoza kundi akiwa na pointi 9, je, kuna nafasi ya klabu ya Young African kufuzu na kwenda robo finali kama ilivyokuwa msimu uliopita? Share katika upande wa comment in comment section. See you next time. Bye bye.